Kijiji ofisi anayo ya kwake ile pale. Tunashangaa sana kuona kila siku nikiwa mimi na kesi mimi kitongoji cha Ikungula ndo inakuwa ofisi kule. Ofisi ya kitongoji cha Ikungula ndo ameweka ofisi ipo kule. Ofisi yake hapa inaota manyasi. Kila siku anakuja kule kuhukumia kesi za ofisi. Yeye akiwa mimi ninavyojua mwenyekiti wa kijiji anapewa kesi yake, anakuja kuhukumia huku kwenye ofisi tuliyoijenga. Kwa nini aje kuhukumia kesi kule? Mimi nataka nijibu hapa. Ofisi yake ile pale inaota manyasi, anakuja kuhukumia kesi kwenye ofisi ya kitongoji. Anafungia watu ofisini tena anakujaga usiku. Anakuja kuhukumu kesi usiku na kitongoji wanakuwa wanahukumu watu kesi usiku pale kwenye ofisi ya Ikungula pale. Na usiku anahukumu kesi usiku. Ni kilio cha wananchi.
Alafu mida yenyewe unakuja kukamata watu wamekunywa pombe, unatumia nguvu kubwa na kuadhibu. Kwa kweli binafsi hata mimi sikulipenda lile, kwa sababu kuna mtuhumiwa mmoja aliadhibiwa mpaka nikaingilia kati, kwa sababu walimtoa kwangu akiwa ni mteja wangu, akiwa ameshatumia vileo, wakiwa wanamchukua nadhani kwa sababu ya pombe, naye akawa ni msumbufu, basi walimuadhibu sana. Kile kitendo kwa kweli binafsi kama mwananchi mzawa hakikunifurahisha. Ajaribu kulirekebisha lile mwenyekiti. Pewa barua, akikaidi wito, tumia ngazi husika.
Yaani kuruhusiwa kufanya majukumu yake ya kiserikali kule ni haki yake. Ofisi ya kitongoji ni ofisi yake pia, isipokuwa ajitathmini kwenye muda anaofanya kazi huko. Yaani kama umeamua kufanya kazi usiku, labda yao ni mauaji, kuna shida kubwa, wizi na nini, unalazimika kufanya kwa sababu huyu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama pia kwenye eneo lake. Kwa hiyo anawajibika kufanya hivyo. Lakini sasa sio watu walisukumana pombe, alafu majuzi yeye anakaa siku mbili tatu ndo anawaita tena saa 2 saa 3 usiku. Kwa hiyo mwenyekiti wa jambo hili nafikiri ujitathmini. Ofisi yako wamesema wananchi hao wamejenga kwa nguvu zao, ipo pale. Ofisi ya kijiji. Kwa hiyo wanataka ile ofisi ya kijiji inatumika. Usipende kutumia ofisi ya kitongoji. Na tafsiri ya wewe kwenda kwenye ofisi ya kitongoji inaonyesha moja kwa moja kwamba wewe wakati ule huo unatafuta rushwa. Wao wasema ndio hicho wanachokisema. Kwa sababu unataka rushwa ndio maana unaamua kwenda kufanyia majukumu kwenye ofisi ya nini? Ya kitongoji, alafu usiku. Kwa unapofanya jambo usiku hakikisha kweli kanuni zako kwenye jambo lile kweli ni jambo gumu linatakiwa lifanyike kwa wakati huo. Lakini kama sio linakuwa gumu linatakiwa lisubiri asubuhi. Wapewe barua kupitia vitongoji ya kuitwa waje kwenye ofisi yako ya kijiji, zungumza nao, wape adhabu huku. Nafikiri itakuwa jema kuliko hii unayoifanya ya kule kijijini.
Kwamba tunaenda kuwakamata ni sahihi, tunaenda kuwakamata kwa misingi ya kwamba sisi ni walinzi wa watu na mali zao, ila kwamba tuna hukumu usiku sio kweli. Tunawakamata na tunatambua kwamba mtuhumiwa ana haki ya kuwekewa dhamana, na akiwekewa dhamana anakuwa huru, alimradi muda wa kutafuta ile suluhu. Tuangalie namna ya kuliweka lile swala likaje kwenye muundo wa sheria. Tunafanya asubuhi, sio hatufanyi usiku. Mimi nipo kwenye ofisi yangu hapa, ila inapobidi kwamba amezidiwa kitongoji waga ananiomba kwamba mwenyekiti, naomba tufanye 1 2 3, naenda. Lakini shughuli zetu zipo hapa ofisini kwetu.